Jambo mtazamaji wa kipindi chetu cha Msasa wa Lugha. Leo hii nimeamua kutembea katikati ya jiji la Nairobi na kuzungumza na baadhi ya watu kuhusu maana na matumizi ya baadhi ya maneno ambayo ndio tutakayoshughulikia kwa leo. Maneno hayo ni neno uliza pamoja na neno tokelezea.
Uliza ni neno linatumika nalielewa kama neno la kuuliza, kama nataka kuuliza directions ama kuuliza swali. Tokelezea namaanisha neno la ku show up. Sorry. Okay, kama mtu ameniambia, amenialika mahali, nikitokea, nikienda, nasema nimetokelezea. Although ni neno limekuwa coined kutoka Sheng. Si neno la Kiswahili sambamba, tuseme hivyo.
Neno kujua ninalitumia wakati ninataka kuuliza kitu sijui ama pahali sijui ninataka kwenda. So ndio wakati ule ninauliza, ndio ninatumia neno kujua. Ama lakini tokelezea si ni ile majibu itatoka. Na Kisungu ni the answer.
Saa tokelezea ni kama yani kitu vile tu Kiswahili iko vile kitu imetokeleza, something to pop up. Ile sana sana nimesikia kwa nini, kwa wimbo Abbas na Chantel hiyo tokelezea tokelezea eh.
Neno uliza nalielewa kama mtu anataka kujua, kama vile mtu anataka kujua kitu, ndio huwa anauliza. Kwa mfano, waenda wapi? Hiyo umeuliza swali, mimi naenda wapi? Nitakueleza kama naelekea pande hii ama naelekea wapi. Kutokelezea ni kama vile kujitokeza hivi. Kuna mwimbaji mmoja sijui kaimba wimbo huo, ndo maneno tokelezea imetokea, kwa sababu yeye alipindua lile neno. Kiswahili sanifu ni kutokea. Sasa yeye akaimba kutokelezea.
Kutokelezea ni kama kukuja na kitu mpya, kama vile umeng'ara, gari, hivyo. Uliza naye ni kama mtu anahitaji jibu, atakwambia ni kama kuuliza, ni kama mtu anataka jibu yake.
Tukianza na neno uliza, hiki ni kitenzi, yani kitendo ambapo mtu anataka kuelezwa maana au kujibiwa kuhusu swali au jambo fulani. Kwa hiyo mtu anapozungumza kuhusu kuuliza, huwa anataka aelezwe jambo lililotokea, alifahamu na kuelewa lilikuwa namna gani. Lakini siku hizi neno hili uliza limekuwa likitumika na watu kwa maana tofauti kabisa, ambapo wana maana ya hali ya kuomba au kuwahimiza watu kushiriki katika jambo fulani. Sana sana tumekuwa tukisikia au kuwaona watu wakizungumza na kusema, na wauliza watu wa hapa waishi kwa amani. Mwanasiasa kama huyo anapokwenda katika eneo ambako kuna vita, watu wamegombana, kama vile mpakani eneo la Bomet au Borabu, utamsikia akiwaambia watu, anawauliza wao watu wasikizane au waishi kwa amani. Kwa hakika ni makosa kutumia neno uliza, kwa sababu pale hutarajii jibu, na iwapo utakuwa unalitarajia jawabu, basi jawabu lenyewe watu wanaweza kuambia tutaishi kwa amani au hatutaki kuishi kwa amani. Usawa ni kusema aliwahimiza watu au aliwaomba watu au aliwataka watu waishi kwa amani, bali si kuuliza. Na tunapokuja katika hili neno la pili la tokelezea, katika lugha ya Kiswahili hakuna neno tokelezea. Neno halisi ni tokeza au tokea. Ni kitendo ambacho kinamaanisha kwamba mtu alifika au alionekana mahali fulani. Kwa mfano, tunaweza kusema kwamba mgeni alitokea nyumbani ghafla, kwa maana kwamba alifika pale mahali nyumbani bila kutarajiwa. Lakini hatuwezi kusema mgeni alitokelezea nyumbani ghafla. Na vile vile katika neno hili linavyoelewa, linavyotumika mtaani, wanamaanisha kwamba mtu anapokuwa ameng'ara vizuri, amevaa vizuri na anaonekana kwamba anapendeza, basi badala ya kusema umependeza au umevaa vizuri, wanasema umetokelezea. Ah, leo umetokelezea sana, ambapo katika lugha ya Kiswahili neno tokelezea halipo. Kwa hiyo wale wanaotumia neno hili waelewe kwamba hakuna neno kama hilo katika kamusi ya Kiswahili au lugha ya Kiswahili, na iwapo limebuniwa basi watumie njia mwafaka zinazoeleweka za kuliingiza katika lugha badala ya kuliingiza kwa mlango wa nyuma ambayo haikubaliki.